Sasa mimi namuua Maiko, mimi namuua Karecho.
Naongea kama mama yako.
Sawa, mimi nimekusikiliza.
Naomba uachane na Lecho.
Wewe kama ni mama ungemzuia asitembee na dadangu.
Aha, sasa ni hivi. Mzuie dada yako asije kwa mwanangu.
Unasema nini?
Sisi ndio wazazi wa Makinda wewe.
Mwambie Simba kaja.
Nitamwambia baba.
Takupasua kichwa hicho wewe.
Oh, babangu nisamee.
Takupasua.
Nisamee bure mwanangu, nisamee bure.
Wewe unaogopa simu. Ukatuli jua sisi wazazi wako uko wa swala, kwa nini ulikuja kwenye simu? Malabi jambi.
Unachagua ni viungo gani katika maisha yako nivitoe? Nataka uniambie kati ya macho, mguu, mkono, na ni kitu gani unapenda kiwe kwako, cha kisu au cha risasi?
Lakini watoto wenyewe wameelewana hapa.
Hauna thamani kwake mimi Makinda.
Wewe sio kwamba unanipenda, sema hivi unataka unitoe kafara.
Unieleze, nani kaweza kukupiga mpaka ukatoa machozi kiasi hiki?
Yaani mimi kwanza huwa na enjoy sana, yaani nafurahi sana nikiwa na wewe Makinda. Nielewe basi.
Baba mwenyewe alikuwa akija kwenu nchale, akichuchumaa nchale.
Na nikipotea mimi familia ndo hakuna tena yaani.
Hivi we mwanamke, eh? We shangingi wa Uswahilini, umezunguka kote huko mtaani umekosa wanaume, umeona uje umng'ang'anie kakangu tena kwa nguvu, si ndio?
Maneno yako yanauchoma moyo wangu.
Dada Ruby na mama, ombeni mnisikilize kwa makini. Huu sio wakati wa kukaa na kuanza kulia na kuanza kuwaza nyuma. Huu ni wakati wa kukaa na kumwomba Mungu.
Yuko wapi? Unafikiri mimi nakuogopa wewe? Yaani sema tu mimi nilikuwa naheshimu tu, nilikuwa naheshimu tu na mheshimu dada yako.
Matatizo tu mimi umri wangu mdogo, sema maisha tu haya. Nimepata viatu vinavyofanana na mkao wetu.
Muangalie kwanza.
Mwambieni kijana wenu Makinda amkome binti yangu.
Yaani nikitaka kunitoa moja lakini
Ovyo. Saa hizi ndio unaruka. Mbona ulikuwa umeinama hapa?
Yaani unzi kinene busa.
Mwanaume mwenzio unamuomba msamaha.